Jambo hili tumekuwa tukilizungumza mara kwa mara, lakini nini kimejiri? Leo tumwangalie Bwana Paul Kagame, rais wa Rwanda huyu, ambaye ameeleza kwamba yeye hafahamu kabisa kama majeshi yake yapo nchini Kongo. Ameisema kauli hiyo wakati gani? Ameeleza kauli hiyo alipokuwa akihojiwa na mwandishi wa habari wa CNN, akamuuliza, Mheshimiwa Paul Kagame, majeshi yako yapo Kongo yakiisaidia M23? Kagame amekana na kusema kwamba yeye hajui. Aliposema kwamba yeye hajui, mwandishi akamuuliza, haujui kivipi wakati wewe ndiye amiri jeshi mkuu? Akasema kwa sababu yeye hana interest na ndio maana hajui. Tumsikilize alichokisema Kagame, ingawa amezungumza kwa lugha ya Kiingereza. Nadhani lakini Kiingereza chake sio kigumu sana, na nitajaribu angalau kutafsiri kwa baadhi ya maneno ambayo ameeleza kwenye hii interview na mwandishi wa CNN. Karibu.
Fighting that has been going on from its inception was caused by DRC, not by Rwanda. These same people who are fighting, right, for their rights, didn't come from here.
So let me ask this directly, Mr. President. Today, on the 3rd of February, does Rwanda currently have any troops at all in Eastern DRC?
I don't know.
You're the commander-in-chief.
Yeah, there are many things I don't know. But if you want to ask me, is there a problem in Congo that concerns Rwanda and that Rwanda would do anything to protect itself? I'd say 100%.
Does this risk a war in the region?
I don't know. I don't think anybody is interested in war. I even don't think Tshisekedi is interested in war himself. But he has been encouraged in that direction by people showing up to fight for him his wars.
That Rwanda exports coltan, for instance, which does not exist here, is smuggled from DRC.
No, please, I invite you. We'll show you where we mine coltan. But what
Does Rwanda export any other minerals that are smuggled from Eastern DRC?
I don't know about that, because that in any case can't be the problem. People who are benefiting from minerals of Congo more than anybody else are South Africa and these other Europeans who are making noise about it.
The comparison has been made that you are the Vladimir Putin of Africa, that he attacked Eastern Ukraine, claiming to protect the ethnic minority while having an eye on the minerals there.
I may be called anything. What can I do about it? But I am what I am. I have to be who we are.
Bila shaka umemsikiliza Bwana Paul Kagame katika mahojiano yake yeye pamoja na mwandishi wa CNN akimuuliza kwamba majeshi yake yapo Kongo na kwamba yeye hajui lolote kwa sababu hana interest. Lakini ameenda mbali zaidi akilaumu nchi ya Afrika Kusini kwamba yenyewe ndiyo inachukua madini katika taifa la Kongo na kuenda kuyauza huko au kujitajirisha. Lakini akauliza swali moja kwamba mbona kuna madini ambayo nchi ya Rwanda inayasafirisha au inayauza nje ya nchi yakionekana kwamba yametoka Rwanda, lakini wakati huo Rwanda haina madini hayo. Akasema kwamba yeye hahusiki na jambo lolote, bali akatupia lawama mataifa mengine ambayo yapo Kongo kwamba ndiyo yanayofanya propaganda hiyo ilionekane kama Rwanda inahusika katika mizozo iliyoko Kongo. Lakini tujikumbushe, Mwalimu Nyerere amewahi kusema jambo moja kwamba mara nyingi wa Afrika tunaheshimu sana mipaka ambayo tulipewa na wakoloni badala ya kuheshimu historia. Kwa nini? Ikumbukwe Mobutu Sese Seko alikuwa rais wa Kongo. Alipinduliwa na Laurent Kabila ambaye inasemekana kwamba ni Mnyarwanda na kwamba alisaidiwa sana na nchi ya Rwanda hususan Paul Kagame. Na alipoona vile Mobutu Sese Seko, awali kabisa kabla hajapinduliwa, alieleza kwamba hawa Watusi wanaoishi mashariki mwa Kongo Si Wakongomani bali ni Wanyarwanda, hivyo wanatakiwa kurudi kwao. Na kama unakumbuka, mpaka sasa hata hiki kikundi cha M23 inaonekana kwamba pia ni wakazi wa mashariki mwa Kongo ambao ni Watusi ambao wanaonekana pia ni Wanyarwanda. Lakini pia Paul Kagame, rais wa Rwanda, ameendelea kusema siku zote kwamba yeye hahusiki na mzozo wa Kongo wala jambo lolote la Kongo wala kufadhili kikundi cha M23, bali M23 ni Wakongomani wenyewe wanaouana wenyewe pamoja na viongozi wa nchi yao kwa sababu ya manyanyaso wanayowapata kutoka kwa serikali, kwamba wakituhumiwa kwamba wao si wana Kongo bali ni Wanyarwanda. Lakini katika yote hayo, kama mjuavyo na mambo ambayo yanaendelea huko Kongo, mizozo hii nani ataweza kuitafutia ufumbuzi wa uhakika? Wazungu wako pale, Waafrika wako pale, wananchi wanateseka, mapigano yanaendelea. Wewe kwa maoni yako katika kauli hii ya rais wa Rwanda Paul Kagame kwamba yeye hajui chochote kuhusiana na majeshi yaliyoko Kongo, kwamba pia ni kati ya majeshi yake. Yeye anasema kwamba hajui kama majeshi yake yapo Kongo, ingawa yeye ni ameulizwa na mwandishi kwamba kwa sababu gani wewe hujui wakati wewe ni ndiye amiri jeshi mkuu wa taifa la Rwanda. Anasema kwamba yeye kwa sababu hana interest hiyo. Je, nini maoni yako katika kauli hii ya Bwana Kagame, rais wa Rwanda, kwamba yeye hajui kama majeshi yake yapo Kongo?